Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu.
Okay, welcome back, ladies and gentlemen. This is Mikeanns K254, and if it is your first time to view this video, please remember to give this video a support of subscribing. Please subscribe on this channel. Please, please, please watch this video. Then after that, subscribe. Before you watch, please remember to subscribe, to like and to share. Please, that is my humble request, not a command. Today's reaction is about Ibrahim Traore, the president of Burkina Faso, the youngest president in Africa. Reacted kwa kutimuliwa kwa Edwin Sifuna kwenye chama cha ODM. So watch this video, then I will come for more reaction.
Must tell you with absolute clarity and conviction that what is happening to Edwin Sifuna and those standing with him is not merely a party squabble or political theater. This is a battle for the soul of Kenya, a fight between those who would sell your future for personal comfort and those willing to sacrifice everything to preserve the dignity and sovereignty of your people. When I listened to Secretary General Sifuna's statement, when I heard the passion and principle in his voice, I recognized immediately the spirit of a true Pan-Africanist, a genuine servant of the people. This is a man who has refused to bend his knee to power, who has chosen the hard path of resistance over the comfortable cushions of collaboration. My brothers and sisters, let me tell you something from our experience here in Burkina Faso. We too faced leaders who claimed to represent the people while dining at the tables of our oppressors. We too watched as our political parties became mere extensions of foreign interests and local comprador capitalists. We too
Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo, anakula kuku yako, hamuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Na kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia, hii mwaka hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia. Baba aliniambia Kasongo 2027 home. Asante sana, Mungu awabariki.
Must tell you with absolute clarity and conviction that what is happening to Edwin Sifuna and those standing with him is not merely a party squabble or political theater. This is a battle for the soul of Kenya, a fight between those who would sell your future for personal comfort and those willing to sacrifice everything to preserve the dignity and sovereignty of your people. When I listened to Secretary General Sifuna's statement, when I heard the passion and principle in his voice, I recognized immediately the spirit of a true Pan-Africanist, a genuine servant of the people. This is a man who has refused to bend his knee to power, who has chosen the hard path of resistance over the comfortable cushions of collaboration. My brothers and sisters, let me tell you something from our experience here in Burkina Faso. We too faced leaders who claimed to represent the people while dining at the tables of our oppressors. We too watched as our political parties became mere extensions of foreign interests and local comprador capitalists. We too heard beautiful speeches about democracy while witnessing the systematic betrayal of revolutionary ideals. And we said enough. The people of Burkina Faso said enough, and we reclaimed our sovereignty, our dignity, our future. Edwin Sifuna stands accused of one crime, and one crime only. He refuses to support President William Ruto's re-election. Think about this carefully, my Kenyan brothers and sisters. They do not accuse him of stealing from the party. They do not accuse him of betraying party secrets. They do not accuse him of incompetence in his duties. For 9 years, nearly a decade, he served as Secretary General of the Orange Democratic Movement, the longest anyone has held that position. For 9 years, he worked at the feet of the great Raila Odinga, learning, serving, building the party structures, defending the constitution. And in all those 9 years, Raila Odinga, that giant of Kenyan politics, that fighter for social justice, never once publicly rebuked him, never once questioned his dedication, never once doubted his loyalty to the movement. But now, just 4 months after Raila Odinga's death, suddenly Sifuna must be removed. Suddenly he is dangerous. Suddenly he is a problem.
Why? Because he dares to say that Kenya cannot afford 5 more years of what he calls expensive, divisive, incompetent, and disastrous misadventure. Because he refused.
Okay guys, welcome back. Hope you have seen until the end. And if it is your first time, please, is my request, comment on this video, like and subscribe, please, please, please subscribe on this channel. Yesterday we saw Edwin Sifuna, the CJ of ODM party, having a biggest rally in Kitengela, na watu walihudhuria huo mkutano, watu wengi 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 kabisa. And before mkutano ufanyike, kuna utetezi ama kuna uvumi kwamba ulikuwa umetolewa kwamba wameweza kuweka goons na mapolisi kwenye uwanja huo ili mkutano usije ukafanyika. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba mkutano ulifanyika na watu walifurika wengi mno, na huo mkutano jinsi uliweza kufanyika ulizua tumbo joto, si kwa Oburu Odinga tu peke yake, bali ni kwa hadi serikali iliyopo ya William Samoei Ruto. Na inasemekana ya kwamba polisi wakawa wanatumia nguvu kupita kiasi, wakiwa wanatupa vitoa machozi kwenye uwanja na watu waliweza kukua ni mguu niponye. So unaona ya kwamba Edwin Sifuna ameweza kuzungumzia hilo swala kuhusu polisi kuleta vurugu kwenye mkutano wao, and yet walifanya tu mkutano wenye amani na mkutano ambao hauna ubaya wowote ule. So kitu ambacho mimi kinanishangaza ama kitu ambacho naona ni kwamba there is a conflict between ODM party, between Oburu Odinga and Edwin Sifuna. So tunaona ya kwamba Raila Amolo Odinga alivyokuwa akizungumza each and every time alikuwa anapenda kusema ya kwamba ukiona Edwin Sifuna jua umeniona mimi, na ukiona kile ambacho Edwin Sifuna atawazungumzia ama atawaeleza mjue ya kwamba mkiamini na mkitendee kazi, kwa maana Edwin Sifuna ako na hizo powers za kupeana order kwa chama cha ODM. So hapo ndipo nafikiri ya kwamba kuna utetezi kidogo ama kuna shida kidogo baina ya Oburu Odinga na Edwin Sifuna, kwa sababu anajua ya kwamba Edwin Sifuna anajua siri nyingi sana. Kuna siri ambayo inasemekana ya kwamba even documents za ODM Edwin Sifuna ndiye anazijua, anajua mahali zilipo, even certificate of party Edwin Sifuna ndiye anajua mahali zilipo. So that's why Edwin Sifuna alimjibu, ukiangalia aliyekuwa naibu president Rigathi Gachagua, kuna kitu alizungumza akasema ya kwamba Edwin Sifuna, be ready because those people were planning kukuondoa kwenye chama. Edwin Sifuna akawa amezungumza akisema ya kwamba no one anayeweza kunitoa kwenye chama kwa sababu mimi hakuna mtu anaweza kunitoa kwenye chama. So unaona ukiongea hivyo it seems like yani una kitu ambacho unacho cha siri sana ambacho kinakutia ile ujasiri wa kutamka maneno kama hayo, kwa sababu yeye amekuwa na Raila Amolo Odinga si mwaka mmoja ama miaka miwili, na ukiangalia siasa ya Oburu Odinga na Edwin Sifuna ni vitu viwili tofauti. Tumekuwa tukimsikia Edwin Sifuna mara na kwa mara, lakini kusema kweli Oburu Odinga ndio ameingia kwenye ulingo wa siasa kwa hakika, na naweza sema ya kwamba hicho kiatu ambacho Raila Amolo Odinga alikuwa anakivalia kwa hakika kimekuwa kikubwa sana sana kwa Oburu Odinga, kwa sababu ukiangalia hadi Simba Arati pia kule Kisii tunaona ya kwamba aliweza kufurushwa na mkutano wake haukuweza kufanyika kwa njia iliyo bora, na tunaona kwamba Kisii imekuwa ngome ya ODM, Western imekuwa ngome ya ODM, Mombasa jana pale Tononoka pia Mombasa imekuwa ngome ya ODM, but as you are talking now mambo yanazidi kuchemka. Na kuna kitu niliongea nikasema ya kwamba Jinsi mambo yanavyozidi kuenda ndivyo jinsi William Samoei Ruto anazidi kupoteza kura zake, si Mount Kenya tu bali ni vitongoji tofauti tofauti ama kaunti tofauti tofauti. That's why imeweza kumtia hata suala ya ange ange, kwa sababu ajui ni nini kitaweza kufanyika ama ni lipi litaweza kutendeka next. So kabla sijaendelea, tafadhali naomba tu kwa roho ya upole na unyenyekevu, mahali ulipo, please chukua tu time yako, chukua muda wako, like hii video, subscribe kwa hii video, please ongeza tu subscriber. Subscriber yako ni ya maana sana kwa hii channel, na Mungu wacha akakutende mema. Thank you so much. Yours Mike Ans K254 Reaction, and may God bless you so much. Thank you.
Refuses to accept that kleptocracy, the rule of thieves, should be given a second chance by the people. My brothers and sisters, this tells you everything you need to know. When a leader is punished not for corruption but for principle, not for theft but for truth-telling, not for incompetence but for independence of mind, you know that something profoundly wrong is happening in your political house. Let me speak plainly about what I see.